Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya AFCON ambayo inatarajia kutimua vumbi mwisho wa wiki hii, ambapo tarehe 23 ya timu ya Taifa Stars itakuwa uwanjani kuzitafuta tiketi au kuzitafuta alama tatu kwa ajili ya maandalizi ya kufuzu kuendelea na michuano ya AFCON kwa mwaka 23 kuelekea 24. Kikosi cha Taifa Stars tayari kimewasili na kimeshakutana nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi nchini humo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kwanza dhidi ya Uganda, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Olympiacos ambao uko Uganda. Na baada ya mechi hiyo basi kikosi cha Taifa Stars kitaweza kurejea Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa nyumbani ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kikosi cha Taifa Stars kikiwa kinaongozwa na kapteni wao Mbwana Samatta wameweka wazi kwamba maandalizi yameendelea kuwa bora, lakini pia namna gani wameendelea kujiongezea na kujipambanua katika mazoezi kumekuwa ni kitu ambacho kina wanufaisha watoto wengi, lakini pia kimekuwa ni faida kwa wachezaji wengi, kwa maana tumepata wasaa wa kukutana sisi kama wachezaji, kwa maana tunacheza ligi tofauti tofauti na mbalimbali na tuko pia katika viwanja mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi tutakuwa pamoja hapa kwa ajili ya kuweka kambi, lakini pia maandalizi ya mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Uganda ambao tunatarajia kupiga siku ya tarehe 23 katika mwezi huu, ambapo tutakuwa tukikaribishwa na Uganda nchini kwao. Kwa hiyo tunaamini maandalizi yatakuwa mazuri, lakini pia morali na ufanisi wa wachezaji umeendelea kuwa mzuri. Kwa hiyo tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa kwanza, kwa maana ndio kitu ambacho tunakiangalia sasa hivi, kuweza kupata ushindi katika mchezo wetu wa kwanza kusudi tuweze kuwa na tiketi nzuri ya kufuzu kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Sisi kama team tunahakikisha tutapambana, lakini pia tutatafuta kitu ambacho ni bora, kwa maana tunaamini katika kushinda tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini pia tutakuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo, kwa maana tumekuwa na maandalizi mazuri, lakini pia tunashukuru support tuliyopata kutoka kwa nchi, kwa maana tumeweza kupatiwa sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi, lakini pia tumeweza kukutana mapema kwa ajili ya kuweka mazoezi vizuri kusudi tuendelee na kujiandaa katika michuano hii ya AFCON ambayo tunatarajia kuanza kutimua vumbi mwisho wa wiki hii. Lakini pia kama sisi wachezaji tumeamua kuhakikisha kwamba tunapambania taifa, lakini pia tunapambania wakati mwingine ambao vizazi vyetu vitaendelea kupata wasaa huu wa kututazama. Lakini pia kocha wa Taifa Stars amezungumza na kuweka wazi kwamba maandalizi ya kikosi chake yameendelea kuwa bora, lakini pia anaamini kwamba wataenda kufanya vizuri katika michuano hii, kwa maana wamepata wasaa mzuri wa kuweza kupata mapumziko, lakini pia wameweza kuwa na wakati mzuri wachezaji kama wachezaji kuhakikisha wanapata wasaa kuwa pamoja na kufanya mazoezi. Lakini pia wachezaji ambao walikuwa wanashiriki katika klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho na wao tulikuwa tunawasubiria, lakini leo tunaamini kikosi chote kitaweza kukutana Misri hapa kwa ajili ya kuweka maandalizi, kwa maana michezo nayo ile imeweza kutamatika na wachezaji wengi wameweza kurudi katika timu zao za taifa kuhakikisha wanatimiza majukumu ya kule. Kwa hiyo tunaamini wachezaji ambao walikuwa ni bachi ya mwisho au fungu la mwisho ambao wanahitajika kujiunga na kikosi chetu, basi wataweza kujiunga siku ya leo na tutaanza mazoezi mapema kusudi kwa kujiandaa vizuri na michuano hii ya kombe la AFCON ambapo tunatarajia kuitafuta tiketi ya kufuzu sisi kama nchi, lakini pia tuweze kupata wasaa wa kuiwakilisha timu yetu kimataifa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya kocha mkuu wa Taifa Stars baada ya wachezaji kuweza kufika baada ya kuweka kambi nchini Misri, ambapo wachezaji waliokuwa wakitokea nje waliweza kukutana hapo, lakini pia wachezaji waliokuwa wakitokea ndani pia nao waliweza kukutana hapo kwa ajili ya kuweka kambi na kuanza mazoezi mapema kusudi waweze kuwa na wasaa mzuri wa kufanya mazoezi kama timu, lakini pia kama kikosi ambacho kitaenda kucheza pamoja katika michuano hii ya AFCON ambayo inatarajiwa kutimua vumbi mwisho wa wiki. Kumbukwe mpaka sasa kikosi cha Taifa Stars kimekuwa na uwanja mpana, tunaweza tukasema hivyo, kwa maana wachezaji wanaocheza ligi ya nje wameendelea kuwa ni wengi, lakini pia na wachezaji wanaocheza ligi ya ndani wameendelea kuwa ni tunasema wameendelea kukomaa, kwa maana wameendelea kushiriki katika mashindano mbalimbali ambayo ni makubwa na yanayowapa nafasi ya kuonesha kile kitu ambacho wapo nacho. Kwa hiyo tunaamini wataenda kufanya vizuri katika michezo hii, lakini pia tunaamini kwamba wataenda kuwa wachezaji bora katika michuano hii, kwa maana experience yao imezidi kuongezeka, lakini pia ufanisi katika timu zao ambazo walikuwa wakicheza ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tunaamini hivyo hivyo wataenda kuonesha kitu katika michezo yao ya AFCON ambayo inatarajiwa kutimua vumbi siku sio nyingi katika kiwanja cha Olympiacos ambacho kiko nchini Uganda kwa ajili ya kuzitafuta alama tatu ambazo zitakuwa ni za muhimu zaidi kwa upande wetu sisi, lakini pia kwa upande Wa taifa, kwa maana kushinda mchezo wao wa kwanza utakuwa unawapa nafasi ya wao kujiandaa vema na mchezo wa pili ambao tunaamini wataenda kufanya vema katika michuano hii ya AFCON. Lakini pia kama serikali imeweza kutia motisha kwa kusema kwamba endapo Taifa Stars itaweza kupata nafasi ya kufuzu na michuano hii, basi kuna zawadi ya kitita cha shilingi milioni 500 ambacho watapewa kama bonus kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji hao kwa kupata nafasi ya kufuzu michuano hii ya AFCON ambayo inatarajiwa kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika mwishoni mwa mwezi huu, ambapo tutaweza kushuhudia kabumbu safi kutoka kwa wachezaji mbalimbali, lakini pia vilabu mbalimbali ambavyo vitakuwa vikishiriki au vikiendelea kuzitafuta tiketi kwa ajili ya kuweza kufuzu katika michuano hii ya AFCON ambayo inatarajiwa kutimua vumbi mwaka 23 kuelekea 24. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapa chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu kila zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi ni kuombe ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Asanteni.